Imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa tusimame tuweze kusikia neno la Bwana, na wakati huu ukiwa tumesimama, fungua Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Wakati huu tuimbe ule Sema na Moyo Wangu, wimbo muhimu sana. Sema na moyo wangu. Mungu aseme na moyo wangu wakati huu, na akisema neno lile likafanye jambo katika maisha yetu. Usibaki kawaida tena. Sema, sema na moyo wangu.
Hallelujah.
Fanya ndio maombi yako. Ukiwa umefungua Kumbukumbu la Torati 28. Sema,
Sema na, sema na, sema na, moyo wangu. Sema na, sema na, sema na, moyo wangu. Sema na, sema na moyo, na moyo. Sema na, sema na, sema na, moyo wangu. Sema na, sema na, sema na, moyo. Sema na, sema na, sema na, moyo. Sema na, sema na, sema na, sema na,
ndiyo Bwana,
sema na, moyo wangu.
sema nasi katika neno. Neno lako litatutambulisha kabisa.
Sema na Baba, sema na, sema na, moyo wangu.
Bwana, ukisema tutaona hatua kubwa.
Bwana sema, sema na moyo, Yesu, moyo, sema na, sema na, Yesu, Bwana, Yesu, tuguse mioyo yetu, tuguse Bwana, moyo, Yesu,
Sema, ee Mungu Baba, neno lako ni taa ya miguu yangu,
Ee Mungu Baba, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu,
ni mwanga wa njia yangu, ni upanga wa Roho,
ni upanga wa Roho,
ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Kwa neno lako uliumba mbingu na nchi,
Kwa neno lako uliumba mbingu na nchi,
hata vinavyoonekana leo
hata vinavyoonekana leo
vikapata kutokea.
vikapata kutokea.
Kwa neno lako ninapata nguvu ya kuishi,
Kwa neno lako Ninapata nguvu ya kuishi.
Ninapata silaha ya ushindi
Ninapata silaha ya ushindi
na kutembea kwa ujasiri katika ulimwengu.
na kutembea kwa ujasiri katika kwa neno lako.
Kwa neno lako nina afya njema, nina baraka, nina ustawi kwenye maisha yangu.
Nina afya njema, nina baraka, nina ustawi kwenye maisha yangu.
Sema nami leo, neno lako lipate nafasi ndani yangu.
Sema nami leo, neno lako lipate nafasi ndani yangu.
Yule adui shetani anayenyakuaga neno la Mungu kutoka kwenye mioyo ya wanadamu, kwangu hatapata nafasi.
Yule adui shetani anayenyakuaga neno la Mungu kutoka kwa mioyo ya wanadamu, kwangu hatapata nafasi.
Mimi nitalishika neno la Bwana, na kwa neno hili nitatenda makuu.
Mimi nitalishika neno na kwa neno hili nitatenda makuu.
Mimi ni mbarikiwa, mimi nitakuwa vile Mungu anavyosema, sio ulimwengu unavyosema, sio ndugu wanavyosema, vile Mungu anavyosema katika neno lake.
Mimi ni mbarikiwa, mimi nitakuwa vile Mungu anavyosema, sivyo ulimwengu unavyosema, sio ndugu wanavyosema, vile Mungu anavyosema katika neno lako.
E Bwana, sema nami katika jina la Yesu.
E Bwana, sema nami katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Asante sana. Ukiwa hivyo umesimama sasa, tufungue, tumefungua pale Kumbukumbu 28, tukiwa tumesimama tutasoma kisha tutakaa. Naomba tusome hili neno. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuwa pia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Na Bwana akalitimize hili neno kwenye maisha yetu sote katika jina la Yesu. Sema amen. Basi ukae mbarikiwa wa Bwana. Ukae mbarikiwa wa Bwana. Haleluya. Ninazungumza na watu ambao wamebarikiwa na Bwana. Haleluya. Nazungumza na aina ya watu ambao iliwahi kutokea kwenye historia. Kuna mchawi mmoja anaitwa Balaamu ambaye akajifanya kuwa mtu mwenye neno la Mungu. Akaitwa na adui wa Israel, akasema njoo unilaanie watu hawa. Maana walikuwa wanakuja kwenye wanataka kupita pale. Alafu akaja yule ambaye alitamani angeweza kulaani ili apate fedha, lakini akashangaa, akifumbua kinywa tu Ananena baraka, maana mbarikiwa halaaniki. Mbarikiwa na Mungu aliye juu hawezi kulaaniwa na mtu yeyote, wala nguvu nyingine yoyote haiwezi kuja kinyume naye. Kwa hiyo nazungumza na aina ya watu wa namna hiyo. Wanaweza kaongea mchana mpaka usiku wakinena mabaya juu yako, lakini Bwana alinena mema kwa habari ya maisha yako. Na kama haikutosha yale aliyosema akiwa duniani, aliyosema yakaandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema alimwaga damu, na ile damu inanena mema kuliko ile ya Habili, na imekaa mbele za Mungu usiku na mchana, inanena mema kwa habari ya maisha yako. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mtu uliyebarikiwa. Haleluya. Usipate matatizo ukatishika, presha inapanda, kisha jirani ameinuka juu yako na kusema vibaya. Mwambie ongea sana, ukimaliza utalala. Kabla hujasema, alizungumza muumba wangu kwa habari ya maisha yangu. Nitakuwa vile anavyosema Bwana na sivyo wanavyosema mataifa. Nitakuwa vile anavyosema Bwana na sivyo anavyosema shetani. Haleluya. Ng'ang'ana hapo, shikilia neno la Bwana, wewe ni mbarikiwa. Sasa hapa tunaona mtumishi wa Mungu Musa akiwa mwishoni mwa safari katika mwendo ule wa kuwapeleka watu wa Mungu katika nchi ya ahadi. Anajua sasa mwisho umekaribia, lakini lazima akabidhi kazi hii kwa kijana anaitwa Joshua. Na Biblia inasema hapa kulikuwa na kizazi kipya, waliozaliwa njiani, waliozaliwa majangwani kule kwenye miaka 40 ya mizunguko. Wengine wakati wanatoka Misri walikuwa bado wadogo, sasa wamekuwa watu wazima, wanasikia neno la Bwana. Kumbukumbu la Torati linaandikwa. Kwa maana gani? Anataka kuwakumbusha mambo yaliyonenwa katika Kutoka, katika mambo ya Walawi na Hesabu, kuwakumbusha mambo ya msingi. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati utasikia maneno makuu sana. Mungu anaonyesha jinsi ambavyo watu wa Mungu wanapaswa kumpenda Mungu kwa moyo wote. Haleluya. Utaona kama kuna sentensi moja yenye msisitizo mkubwa sana katika kitabu hiki. Ifike mahali nafasi ya kwanza kwenye moyo wako ni ya Mungu. Unampenda sana kiasi kwamba hauna Mungu mwingine, hauna sanamu nyingine, huna Mungu unayemwabudu zaidi ya huyu mmoja wa pekee wa kweli aliyekuumba kwa mfano na kwa sura yake. Ndio msisitizo uko pale. Utaona jinsi ambavyo Mungu anawaandaa kwa ajili ya kuingia kwenye milki yao kule nchi ambayo alikusudia wakae humo wamtumikie Mungu, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lazima uandaliwe kwa neno la Bwana. Kipengele hiki cha maandiko inaonyesha sasa kuna baraka zimewekwa bayana, ikielezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna eneo limebakizwa kwenye baraka hizi. Mungu anazungumza mpaka jikoni. Umeona kuna sehemu ya jiko hapa inazungumzwa. Chombo cha kukandia unga jamani kinapatikana wapi? Mambo ya jikoni haya wamama wanajua. Unapotengeneza chapati au mandazi au kitu gani, pale unapokoroga unga amepabarikia Bwana. Mungu anataja vitu vya kawaida ambavyo kila siku tunakuwa navyo, mpaka kapu lile. Vikapu vinabebaga vitu gani wapendwa? Umetoka sokoni umejaza pale matunda upendayo kuzidi matunda yote. Nanasi iko pale, parachichi inapatikana, umejaza pale, umeshehenesha kapu lako. Mungu anahusika pia zile safari zako za kwenda sokoni na kurudi, usizichukulie za kawaida. Nikisema wewe umebarikiwa, nataka uelewe kwamba umebarikiwa kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu. Umebarikiwa mpaka kucha zako kwa jina la Bwana. Hutakiwi kutembea mtu ambaye kama vile mjeruhiwa fulani amejeruhika. Wewe ni mbarikiwa, jione hivyo. Hata kama una mapito leo, umebarikiwa na Bwana. Mungu anagusa kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Huwa nafundisha kila alfajiri saa 11. Nimekuwa nikifundisha hili somo la baraka. Kama hujahudhuria, kesho usikose. Maana mimi naona hivi, watu wa Mungu tumedanganyika muda mrefu, wakati umewadia, akili zifunguke sasa. Haleluya! Vile vitu vyema ndio mazawadi kwa ajili ya watoto wa Mungu. Siku za leo imefika mahali akionekana mtu amepaki gari zuri pale nje, amekuja ibadani, Watu wanaanza kupiga maswali, katoa wapi? Nataka nikuambie ifike mahali ujue, katoa kwa Bwana mwenyewe. Katoa kwa Bwana, maana yuko Bwana anayebariki. Siku za leo mwingine akiwa ameanzisha biashara yake, amefungua kampuni yake, mambo yameenda vizuri, wanaanza kuuliza ameenda kwa Freemason. Nani amekuambia? Yuko Mungu anayebariki wanadamu. Tunataka kufuta hiyo ajenda ya kipepo eti kwamba watakatifu hawafanyi vizuri. Mimi nataka nione watu ambao Mungu anawatoa jaani, anawapandisha juu, anawaketisha pamoja na wakuu. Haya maneno sio ya shetani, ni ya Mungu mwenyewe, yameandikwa kwenye Biblia. Haleluya! Nataka nione watu ambao wana hasira wanasema hivi, sitaki unyonge kwa jina la Yesu. Hebu fanya mazoezi kidogo, sema kwa jina la Yesu, sitaki unyonge. Mimi ni mtu bora, ni mbarikiwa wa Bwana. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Bwana akisema ni nani atakayepinga? Hakuna atakayepinga. Mimi ni mbarikiwa, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hao ndio watu waliobarikiwa na Bwana. Sema hivi, kama kuna wenye makampuni na mimi nitakuwa na ya kwangu. Kama kuna watu wenye hela na mimi nitakuwa nazo. Kama kuna watu wana ndege na mimi nitapata kwa jina la Bwana. Kama kuna watu wana mabasi na mimi nitamiliki, zitakuwa zinaimba naiona kesho, kesho iliyopangwa na Bwana. Inakula AC inaenda Dar es Salaam. Hakuna nyimbo za matusi, zinaimbwa nyimbo za Bwana. Haleluya. Konda mwenyewe ameokoka, anasema Bwana asifiwe. Ameokoka dereva anasema tunamkabidhi Bwana, aliyeshika usukani ni Jesus mwenyewe. Nataka watu wa namna ile kwa jina la Bwana. Msione vitu vya kawaida. Unaona magari yaliyoandikwa majina mazuri mazuri, Shalom nini, gari imechoka inaenda wapi sijui. Nataka tuone Yutong iliyoandikwa El Shaddai Traveling. Imeandikwa, imetulia. Alafu mtu wa Mungu akija ibadani amekaa tu kawaida, wala hataki matatizo. Nataka uelewe ya kwamba tulipookolewa Bwana hajasaza chochote. Wakati wanatoka Misri, unakumbuka Musa alimwambiaje Farao? Alikuwa anasema nendeni wenyewe, acheni ng'ombe. Asema hatuachi paka ukwato, tunaenda nao. Baadaye akasema nendeni watu wazima, muache watoto. Akasema tutaenda na watoto wetu. Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, kondoo zetu na kila kitu, kila tulicho nacho. Wewe unaimbaje? Wewe unaimba nimekubali, chukua vyote, niachie Yesu. Hizo nyimbo tumekataa kwa jina la Bwana. Achukue yeye kama nani? Achukue kwa sababu gani? Achukueje milki yetu na urithi wa Bwana aliyotupatia? Achukueje? Eti nawezaje kubaki na Yesu alafu vingine vimechukuliwa? Yesu amelala wapi? Huyo Yesu nguvu zake zimekaa wapi? Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ninakufundisha akili funguke. Hii funguke. Amina. Tuwe watu wa Mungu ambao tunamuelewa Mungu wetu vizuri. Sasa tuende tuangalie katika sehemu hii ya maandiko tuliyosoma, msingi wa yote ambayo Mungu ameyasema ameweka pale mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo. Sasa watu wengi wanachukulia kuna maagizo fulani yamewekwa pembeni, ukimaliza kuyatekeleza ndio unakaa foleni. Vipi Mungu? Wakati nasoma haya maandiko nikagundua kwamba kila eneo ambalo Mungu ametaja kuna maelekezo yake. Anaposema uingiapo na utokapo, wakati unaingia ukiwa unamsikiliza Bwana, utokapo unamsikiliza Bwana, kwenye kazi za mikono yako unamsikiliza Bwana, kwenye shughuli zako za kila siku unamsikiliza Bwana, kwenye mwendo wako wa imani una usikivu wa ndani. Anasema hivi, utabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo kwa sababu unamsikia Bwana katika kutoka kwako.
Unapokuja unamsikiliza Bwana. Yote yametajwa pale na ameeleza baraka mwanzo mpaka mwisho. Sasa uelewe wazi kwamba baraka tunapozungumzia na kufundisha sasa itakusaidia kuelewa. Kuna baraka wakati wa uumbaji kabla ya anguko. Kuna baraka baada ya anguko. Kuna baraka baada ya ukombozi. Naomba twende pamoja. Sema wakati wa uumbaji, baada ya anguko na baada ya ukombozi. Sisi tuko upande gani? Baada ya ukombozi. Yaani ukombozi umeshakamilika. Yesu amemaliza kazi. Amen. Sasa wakati wa uumbaji Mungu alikusudia, na maisha ya mwanzo yalipoanza, Mwanzo 1:2 kasome. Baraka ndo maisha yenyewe kabla ya anguko. Kabla ya anguko, angalia Mungu anachozungumza. Mstari wa 26 sura ya kwanza, Mwanzo 1:26. Si unajua huo mstari? Tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura. Kwa sura ya Mungu akamuumba mtu mume na mtu mke. Alafu mstari wa 28, Bwana akawafanya nini? Akawabarikia. Naomba fungua hiyo Biblia yako. Akawabarikia. Alikuwa hajasaza kitu, akabariki, akawabarikia, akawaambia. Kwa hiyo baraka ndio maisha yenyewe katika nyakati zile za kabla ya anguko. Kuna mtu amepata hiyo eh? Mtu akikudanganya akasema kwamba waliookoka ili uwatambue, yani identity ya watu waliookoka ni watu fulani ambao wakitembea hata miguu yenyewe wanaburuza tu, wameshajikwaa, maana hata hawana ujasiri, hawaangalii mbele. Watu wa Mungu wenye akili zao, wana ufahamu wa kimungu, wamebeba utukufu wa Mungu, sio watu wa ovyo ovyo, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usije ukakubali ukapokea unyenyekevu ambao sio wa kimungu, umetokea upande mwingine ambao hatuujui. Sisi watu wa Mungu tuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na tuna ujasiri wa mbinguni. Yaani hakuna kitu chochote kinamtishaga mtu wa Mungu, kwa sababu sapoti yake inatoka wapi? Makao makuu. Makao makuu unayajua ni wapi? Kule Biblia inasema anakutegemeza kutoka patakatifu pake. Sasa unategemezwa na mbingu, unatunzwa na mbingu. Tembea kwa ujasiri. Ukikutana na vurugu vurugu na majaribu ya hapa na pale duniani hapa, sema hivi, napiga simu moja kwa moja, namba ninayo na vocha huwa haikati. Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Ukiita tu Bwana anashuka pale. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hiyo nahitimisha hivi, wakati wa uumbaji Mungu alikusudia sisi wanadamu tuwe wabarikiwa wote. Utaona neno laana inatajwa sura ya 3. Umelaaniwa, utasikia sura ya 3 ya Mwanzo. Sura ya kwanza na pili hakuna hiyo, kwa sababu hakukuwa na mpango huo. Dhambi ndiyo ikaingiza hayo mambo. Sasa baada ya anguko, tusogee mbele, sawa eh? Baada ya anguko baraka zikaanza kuwa selective, inachagua. Inachagua. Ndio kuanzia anguko kuja mbele tunapanda makundi mawili ya watu, makundi makuu ya watu mawili tu, waliobarikiwa na waliolaaniwa. Mtu anayemtii Mungu amebarikiwa. Mtu anayekiuka maagizo ya Mungu anaingia kwenye kundi la pili. Utasikia hayo maneno kwenye Biblia, nimekupa leo njia mbili, uzima, mauti. Chagua uzima. Kuna chaguzi hizo. Ukifuatilia sana baada ya anguko. Sasa ingawa sisi tuko baada ya anguko, ila tofauti yetu ni kwamba kuna kitu kimetokea baada ya anguko, ukombozi. Kwenye ukombozi Kristo alichokifanya, ameturejeshea mahusiano mazuri na Mungu tena.
Ametupatanisha na Mungu wetu. Sasa tunaitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ingawa bado baraka ni selective, inachagua hata sasa hivi, lakini tofauti ni kwamba sasa mlango umefunguka kwa ajili ya neema ya Mungu kuwasaidia wanadamu waweze kuishi maisha yanayokidhi vigezo vya kuendelea kubaki kwenye baraka za Mungu. Hiyo neema ya Mungu imefunuliwa, inatenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kabla ya anguko, baada ya anguko, baada ya ukombozi, ngoja nikusomea haya maandiko haya yatakusaidia. Nilishasoma, nitarudia tena. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 na 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya miti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa. Katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka ya Ibrahimu inawafikilia wote wanaomwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Huo mgawanyo wa makundi mawili unaendelea mpaka mwisho. Mwishoni sasa utaona kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa 34, siku Yesu atakapokuwa amesimama kwa ajili ya kutoa hukumu ya mwisho. Angalia pale mstari wa 30, mstari wa 34 anasema haya maneno. Mstari wa 34, Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 34. Nataka nikuonyeshe mpaka mwisho huo mgawanyo unaendelea. Alafu kuna mahali itakufikisha uelewe sasa kwamba namna gani tunaishi sasa hivi. Angalia mstari ule wa 34, anasema hivi: kisha mfalme siku ile ya hukumu, anaongea Yesu mwenyewe huyu, atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume. Naomba tusome pamoja, anawaambiaje? Njooni mlio barikiwa na nani? Na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Wanaitwa watu gani? Njooni mliobarikiwa, murithi ufalme mliobarikiwa na Baba yangu. Ile baba ni herufi kubwa, B kubwa. Huyu sio baba wa Kichaga, sio baba wa Kimasai, sio baba wa Kigogo, sio baba binadamu, ni baba wa mbinguni. Ni baba wa mbinguni ambaye ndiye ambaye habari zake nazizungumza hapa, baraka zake kwenye maisha ya watu wake. Kwa hiyo sasa ule msafara wote wakisema njoni mliobarikiwa. Naomba fanya mazoezi basi, nimewahi. Njoni sasa, simama, ndio tunaingia hivyo. Njoni mliobarikiwa. Na kuna mwingine kama kulikuwa na dalili dalili na unaponea humo humo, si ndio? Njoni mliobarikiwa na Baba yangu wa mbinguni, urithini ufalme. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza, kumbe watakaoingia mbinguni ni watu waliobarikiwa. Walibarikiwa na wakakabidhiwa ufalme wa mbinguni. Tangu lini? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana yake ni kwamba wakati wa uumbaji Mungu alikuwa anaona huo wito wa mwisho atakaposema njoni, haleluya, mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme. Hawa ni waliookolewa. Huko sasa maisha yatakayo ambayo tunaenda kuyaishi, maisha katika uwepo wa Bwana. Huko anasema Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka Piga jicho kushoto unamwona Rabia, upige jicho unamwona yumo, piga tena yumo. Haleluya. Mungu wa unapiga jicho unamwona, una mmoja anafuta chozi lake, sema relax, anamwambia Mungu relax mwanangu, hapa umefika, hapa umefika. Yani yale mateso mateso walikuwa wanakutukana tukana majirani eti lilokole linalialia hili, sasa wakati umewadia. Mungu ata machozi na hasa hapo kai. Njoni mliobarikiwa. Anavyosema hivyo, huku kuna wengine wameacha magorofa 6, ni kitu kidogo sana. Kuna magari yameachwa hapo, sio ni kitu kidogo sana. Nataka nikuonyeshe hivi, wito ule wa mwisho anaposema mliobarikiwa, hatuusubiri huku tumetembea kwenye laana, tumepigika, alafu mwishoni ndo naambiwa njoo, alafu nasema asante Baba, nimeponea chupu chupu. Hapana, huko kubarikiwa kunaanzia hapa hapa kwa jina la Yesu. Ndio maana nahubiria watu waliobarikiwa na Bwana. Kundi la pili lazima uone pia. Hilo kundi la pili lazima uone. Mstari wa 41. Alafu tukiliona tunakaa. Hili tukae bwana. Sisi tumeshaitwa huku, si ndio? Hili tukae. Hilo 41 soma pale. Kisha atawaambia. Kisha atawaambia wepi hao? Wale walioko mkono wake wa kushoto. Maneno magumu. Anawaambiaje? Tusome, tuwasomee. Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hiyo Biblia kama ni ya kwako, pigia mstari. Aha, kumbe ule moto hata haujaandaliwa yule dada yako, yule Joyce, yule Hamisi, yule Omari, yule nani. Ule moto ameandaliwa nani? Ila wanadamu watakaoingia ni kwa sababu waliamua kumtii shetani wakamwasi Mungu. Ila ule moto haujaandaliwa wanadamu. Kuna watu wanaulizaga, kama Mungu ana upendo, kwa nini anawatupa watu jehanamu? Atakwambia sijaandaa moto wa saizi yenu. Ila wenyewe mmejipendekeza huko, mkajipeleka huko, mkajifurahisha kwenye mambo ya uasi, mkaniacha mimi. Mmejiingiza wenyewe, ila moto wa kwenu haupo. Moto uliopo ni nani? Wa nani? Amewekewa tayari nani? Siku unapomshuhudia mtu ambaye anakataa kumpokea Yesu, akigoma kabisa, mwambie basi bana, umeamua kujiingiza kwenye moto usiokuhusu wewe, haukuwa saizi yako, wala Mungu hajakusudia wewe uendage huko. Lakini wataenda watu, na kwa sababu wamemkataa Mungu. Hao wanaoenda wanaitwa nini? Waliolaaniwa. Hao walioitwa kwenye ufalme wa mbinguni wanaitwa watu gani? Waliobarikiwa. Sasa ufahamu unakuja hapo. Mtu anayekuambia haya mambo ya baraka baraka yaacheni, twende mbinguni tu kwanza, mambo ya mbinguni kwanza, atakuwa hajaelewa balance. Balance imekaa hivi tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikusudia watu wake, mema yote yanayopatikana kwake ni haki yao, katika jina la Yesu. Ni haki ya watoto wa Mungu, ni urithi wao, ni portion yao, ni fungu lao la haki kabisa. Na akiona umetambua hilo, basi anafurahi. Mwisho wa yote ndio hayo matamko utayasikia siku ya hukumu, mliobarikiwa. Baraka hizo mmeenjoy pia duniani, alafu mnaendelea nazo mpaka milele. Amina. Ndiyo maana yake, uelewe sura kama hiyo. Tuanze kuishi maisha ambayo ni sawa na viwango anavyovitaka Mungu. Umeelewa sasa baraka wakati wa uumbaji?
Sema amen kama umeelewa. Umeelewa baraka baada ya anguko ilikuwa inachagua. Ukasome akina Ibrahimu, Abrahamu, Nuhu, akina Lutu, utasoma watu akina Yusufu, utasoma watu akina nani? Yakobo, Isaka. Unaona Mungu amebariki maisha yake, hatua alikuwa anachagua, maana vigezo inabidi vizingatiwe. Lakini kabla ya anguko vilikuwa hakuna, kwa sababu wote walikuwa wanajua mema tu, hawajui mabaya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Na Biblia inatuweka bayana, Kristo alipokuja alitukomboa na laana, tukaitwa wabarikiwa. Baraka zile ambazo ni selective za Ibrahimu zinakuwa extended, zinafika mpaka huku kwetu. Kwa hiyo wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kitendo cha kumpa Yesu maisha yako, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Sasa wigo wa baraka ndio somo ambalo nilikuwa nafundisha. Wigo wa baraka ni kwamba hakuna jambo ambalo Mungu amesaza. Kule darasani Mungu yupo. Kwenye lecture theater Mungu yupo. Kule jikoni unaposhughulika na masuala ya kujenga afya ya wanafamilia wako, Mungu yupo. Kule ofisini unakofanya kazi, baraka zimeamriwa kule. Wakati unapokutana na vita vya kiroho, baraka zimeamriwa. Ndio maana akasema adui zako watapigwa mbele yako, unawaona hivi. Watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba, kwa sababu ya hofu inakuwa imetanda. Wanaweza kaja wengi sana, wamejihimu, wamejihimu, wamejihimu mapema mapema, alafu wanashangaa kipigo wanachokutana nacho. Alafu ukipiga ndani, ni nani anayewapa hicho kipigo? Kuna binti tu ambaye anasema tu, Baba, Baba nina kuabudu. Hana misuli, lakini ana misuli ya imani. Hana nguvu za kibinadamu, lakini ana nguvu za rohoni. Anasimama, unaona mbingu inashuka, Mungu anatuma malaika zake, anampigania vita, adui wanasambaratika, unavuka salama. Haleluya! Na unapovuka salama, mambo yanaanza kwenda, mambo yanaanza kwenda, amani inaonekana, baraka zinaonekana, ustawi unaonekana, maisha yako yanaanza kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo baraka hazijasaza kitu. Kasome hiyo mistari 14 pote Mungu ametaja afya, ametaja hapa. Mungu ametaja uchumi, anagusia, anasema utakopesha mataifa, hutakopa. Umeelewa maana yake ni? Inafika viwango ambavyo baraka hizo ambazo saa hizi ukijiangalia unaona kama hujielewi, maneno haya yanazungumzwa yanatimiaje kwangu? Haya maneno yanatimia kwa watu wenye imani ambao wametambua Mungu wao anavyosema kwenye neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi baraka hakuna eneo Mungu amesaza. Nina mengi ya kuzungumza. Mungu ametaja mpaka uzao. Ni baraka zinazorithishika vizazi na vizazi. Mungu ametaja kila kitu, ameweka bayana hapa. Amesema Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote. Nimeshangaa sana jinsi Mungu anavyowatukuza wanadamu. Neno tukuza maana yake atakufanya mkuu, the great. Utakuwa the great. Utakuwa mtu mkuu hata kama huu mnyonge. Ndio ile inatimia. Jamani, kuna saa tunasoma maandiko tunafikiri yamezungumzwa tu, yanatimia leo. Ndio kile anasema humwinua mnyonge kutoka jahani. Kuna mahali pa kuanzia, pale pa kuanzia pasije pakakufanya ukashindwa kwenda unakoitwa na Bwana. Kuna mambo makuu Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Simama imara kwenye nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa muda hautoshi, lakini nitaka nielewe jambo hili mwisho napohitimisha. Kwa nini, swali tutakaloondoka nalo leo hapa, kwa nini baraka zinaungamanishwa na ile sentensi ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati 28, utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana? Huu ufunuo utakusaidia. Sababu ya kwanza, nina sababu mbili tu, ukiondoka nazo hapa umeshatoka. Sababu ya kwanza, kwa nini? Maana swali linalojiuliza, kwa nini Mungu anasema ukisikia tu sauti yake baraka hizi zote zitakujilia na kukupata? Kwa nini? Sababu ya kwanza, sababu ya kwanza ni kwamba Baraka zenyewe zinakuja kwa maneno, kwa tamko, matamko ya Mungu. Baraka zinakuja kwa neno. Mungu anatamka. Kama huna usikivu, hiyo baraka itadondoka njiani, maana inakuja kwa neno. Tangu mwanzo Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Unaonaje kama Mungu alipowaambia wao wameziba masikio? Yale aliyowaambia inabidi yasikiwe, yaingie ndani yao, yazae matunda ndani yao. Baraka zenyewe zinabebwa na nini? Zinatujilia kwa njia ya nini? Kuna mtu amenielewa hapo? Kwenye Biblia yote Mungu atasema, akisema amemaliza. Shida aliyesikia asiposikia, aliyesikia asiposikia kwa bidii, kesho anarudi anaanza upya tena, kwa sababu hajamuelewa Mungu. Kuna wakati Mungu anazungumza kwa habari ya destiny yako, ameshakupa mpenyo mahali fulani, wewe hujamsikia, unaendelea tu kupuyanga, unaomba, unaomba. Nashukuru leo tulijifunza habari ya Petro anavyotoka gerezani. Kashatoka, anabisha mlango, hodi, malaika kamaliza kazi kule. Waombaji wanasema unatusumbua Roda we, katika jina la Yesu aliye hai, Petro afunguliwe. Yule binti anaambia hivi, nasikia sauti ya Petro. Wewe waombaji, nikashangaa kumbe na wao wanaongeaga maneno mabaya kwenye maombi hayo hayo. Wakasema una wazimu wewe. Unajua maana ya una wazimu? Mara ya mwisho kumwambia mtu una wazimu ni lini wewe? Mimi sikumbuki. Hata hivi ninavyotaja najisikia vibaya. Ila waombaji hao wamefanya nini? Wamekamata anga mpaka gereza kule limetikiswa, malaika kashaenda. Huku bado wanamwambiaje binti wa kazi yule Roda, una nini? Hivi unajua una wazimu kwa tafsiri ya Kiswahili cha kisasa maana yake una nini? Una kichaa. Yaani umewahi kusikia mpendwa anamwambia mtu una kichaa wewe? Si tayari keshatukana. Analetwa kwenye kikao cha mchungaji. Inabidi ushughulikiwe nidhamu za kiroho kwa sababu umetukana, unatukana wewe mpendwa. Sasa wale wapendwa wanafanya maombi katika jina la Yesu. Sijui walikuwa wanaomba kitu gani. Labda wanaomba sijui Herode afanyeje. Hawakutarajia jibu linakuja leo leo usiku leo leo. Kuna watu unaomba majibu yanabisha mlango, wewe unasema una wazimu wewe. Niache napiga maombi. Niache napiga maombi. Kuna saa Mungu analetaka majibu katikati ya maombi hayo hayo. Atakuambia tayari mwanangu, shikilia lile neno, baraka zimeshafika kwa hilo neno. Ndio muda wa kuinuka, ndio muda wa kushuhudia, ndio muda wa kusema Bwana amemaliza. Bwana akisema amemaliza. Haleluya. Ukisikia tu sema asante Mungu, umekamilisha. Ulikuwa unaomba uponyaji, unasikia neno ila maumivu bado yapo. Wewe unasikilizia ugonjwa, inatakiwa usikilizie neno linasemaje. Unaanza kulikiri hilo neno la Bwana, unashangaa umeamka alfajiri, oh, maumivu yametoweka, maana neno limeshapokelewa, limefanya kazi, limeleta baraka ya afya, limepokelewa. Haleluya! Lipokee neno la Bwana. Baraka yenyewe imebebwa na neno. Sababu ya pili, kwa nini usikivu ndio muhimu katika jambo hili? Mungu amesema ukisikia kwa bidii, tena sio kinyonge, sio kivivu, kwa bidii. Sababu ya pili ni kwamba yale matamko ya baraka ni mwitikio wa Mungu pale tunapompendeza. Ni mwitikio wa Mungu. Mungu haongei tu hewani. Unajua tumezoea mtu anaweza kumwambia ubarikiwe kama salamu, ubarikiwe kama salamu, lakini kuna tofauti. Ubarikiwe, mtu anayesema hivyo umemkwamua mahali mpaka anatoa machozi, anasema Mungu akukumbuke. Yule ndio ametoa baraka hivyo. Huyu wa salamu mtaishia kusalimiana tu. Sasa kwa Mungu nayo hivyo, baraka Matamko yale ambayo yanakuja na baraka zenyewe ni mwitikio wa Mungu tukimpendeza. Na Mungu hatumpendezi nje ya kutii maagizo yake. Ndio maana usikivu ni wa muhimu. Na Biblia inaposema usikivu, hili jambo litakusaidia usije ukasahau. Narudia sana kwa sababu ni la msingi. Kibiblia usikivu maana yake ni pale ambapo tumepokea taarifa na tumeingiza kwenye utendaji. Ndio kipimo cha usikivu. Utii ndio unapima. Biblia inasemaje? Isaya 1:19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali. Wengi wanakubali. Na kukubali kwa wapendwa ni pale wanaposema amina. Jamani, wangapi watashuhudia wiki nzima hii? Sema amina. Umesikia neno ukaitika nimekubali. Ila kipimo saa unashuhudia ndio ile cycle ya utii imekamilika. Na hapo ndipo baraka. Mungu anapoona watu wake wamekuwa na bidii ya kutimiza maagizo yake, mwitikio wake anaachilia mema, anaachilia kibali, anaachilia uwezesho, anakutakia mema. Ni ule mwitikio baada ya kumpendeza yeye. Ndiyo maana simama. Ndiyo maana sema, ndiyo maana usikivu unapigwa vita. Usikivu wa neno la Mungu unapigwa vita. Saa ya neno watu wanaweza wakachezea simu. Saa ya neno watu wanaweza kachoka wakasema kama anachelewa. Lakini saa ya kusikiliza kitu kingine wanaona muda hautoshi. Usikivu unapigwa vita sana. Leo alfajiri tulikuwa tunafanya maombi ya kushughulika na zile roho ambazo huwa zinanyakua neno la Mungu kwenye maisha ya watu wa Mungu. Na moja ya eneo ambalo anashambulia, anaondoa usikivu. Uwe unasoma peke yako au unahubiriwa au unafundishwa, unakuta moyo hauko pale. Inatakiwa moyo wako unamfuatilia mnenaji wa neno la Mungu. Yaani hata kama unasoma Biblia unafuatilia kila anachosema, pointi zile zinaingia, moyo uko wazi mbele za Bwana. Usikivu wa watu wa Mungu unapigwa vita, kwa sababu akishasikia sawa sawa akaelewa, ndio amefunguliwa hapo. Nguvu ya ushindi iko ndani ya neno la Mungu. Sasa nataka tuombe. Moja, tutajiombea baraka. Tutakumwambia Mungu asante kwamba mimi ni mdau wa baraka. Hilo la kwanza. La pili, Mungu naomba usikivu wangu usije ukashambuliwa. Watu wengi wamekwama kimaisha, walikosa kumsikia Mungu sawa sawa, wakaanza kupuyanga wenyewe. Hatutaki staili hiyo ya maisha. Tutajiombea baraka za Mungu. Sema, e Mungu, asante kwa neno lako, nimelisikia Bwana. Ninaomba Bwana, kwanza ninapokea neno kwamba mimi ni mbarikiwa. Nakubali ni sehemu ya maisha yangu, niingiapo nitokapo, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye mipango yote, wewe umeahidi baraka na mimi nazipokea. Neno lako halikurudi bure, linatimiza mapenzi yako. E Mungu wangu, nijalie kuwa msikivu. Usikivu unapigwa vita na wengi adui amewakwamisha kwa sababu waliwashinda kwenye eneo la usikivu. Hawasikii tena sauti yako, hawajui maagizo yako. Lakini mimi najiombea leo, unifungue kabisa moyo wangu uwe msikivu kwa neno lako, katika jina la Yesu. E mwovu shetani, nakutangazia leo hii mwisho, mwisho wa kuninongoneza, mwisho wa kunisemesha, mwisho wa kunidanganya, mwisho wa kunipotosha, mwisho wa kunitoa kwenye kusudi la Mungu. Nimeamua, ninatembea kwa njia ya baraka. Nitaona baraka za Mungu zitatimia kwenye maisha yangu na uzao wangu katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, baraka za Bwana zitanijilia na kunipata siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu.
Hebu omba kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya.